Mambo vipi? Naitwa Mwanamboka_255 na hii ni Alobo Vibes TV. Behind the camera nipo na Chopole 1 to 1 na kwenye interview nipo na Dogo Zuu. Mambo vipi?
Safi.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Mishe namna gani?
Safi tu.
Tunasema mishe ni mishe.
Yeah.
Sawa, ikiwa leo ni day 4 toka kuachiwa kwa ngoma yako mpya Sio Kwa Ubaya ambayo inaendelea kufanya vizuri kwa sasa na kwenye platform tofauti tofauti za muziki. Hongera sana kwa hilo.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana.
Sawa, natamani kujua short story, uandaaji wa Sio Kwa Ubaya kuanzia audio mpaka video, maandalizi yalikuwaje na ngoma uliandaa ukiwa kwenye mazingira gani, kuangalia kuandaa labda uandishi.
Kwanza hii ngoma ina muda mrefu toka nimeiandaa.
Right.
Nimeiandaa toka tupo Mwanza.
Okay.
Tumeenda kushuti video ya Tommy F featuring Chibaba.
Okay.
Nipo zangu tu room tu nimetulia tu tukaanza kuiandaa.
Okay.
Lakini tukaiweka hapo tu, yani tulikuwa tuifikirie.
Right.
Yeah, lakini mimi ilifika time nikaanza namkumbusha Nyago.
Okay.
Kila siku nilikuwa namsumbua, ile ngoma ni kali.
Yeah.
Ile ngoma ni kali, lakini alikuwa haichukulii serious.
Right.
Sijui ni kwa nini.
Okay.
Lakini nikamng'ang'ania mpaka leo ikafika, nikaenda nikarekodi na mpaka hivyo nilivyoitoa.
Right.
Yeah.
Hapakuwa na changamoto zozote kwenye uandaaji wa audio mpaka video?
Changamoto hamna.
Hamna changamoto. Sawa. Bwana hako kanitaka mwenyewe. Hatuachani leo wala kesho. Bwana ni naye na natamba naye. Unataka upendo wewe mwenyewe umemzaa wewe. Yote hayo umeimba kwenye ngoma ya Sio Kwa Ubaya.
Yeah.
Ulichokiimba kwenye ngoma hiyo au uhalisia ambao uliucheza kwenye video ni vitu ambavyo vinapatikana kwenye maisha yako ya kweli au uliamua kuimba mashairi kama mashairi?
Wasanii sio kila wimbo tunaoimba kwamba unamaanisha tunafanya kwa maisha yetu.
Okay.
Lakini pia tunafanya kwa sababu ya mashabiki na watu na jamii. So kuna baadhi nilivyoimba vina uhalisia.
Okay.
Lakini pia nije naimbia jamii kwa sababu siwezi kufanya kwamba niwe najiimbia mwenyewe. Naimbia jamii na naangalia watu wanapenda kitu gani na najua dunia sasa hivi imebebwa na kushare.
Okay. Okay. Yes, okay.
Yaani kumpata mwanaume wako peke yako sasa hivi ni vigumu sana.
Right.
So najua hicho kitu kitakuwa kwa wanawake wengi, ndio maana niling'ang'ania, nilijua tu lazima watakikubali.
Okay.
Yeah.
Hivi vipengele vinne ambavyo nimekutajia au haya mashairi manne ambayo nimekutajia kutoka kwenye nyimbo yako, kuna shairi lolote ambalo linahusika kwenye maisha yako halisi? Nikiongelea labda bwana wako kanitaka mwenyewe, kuna bwana alikutaka, au nikiongelea hatuachani leo wala kesho, kuna mtu upo naye au tarajii kuachana naye leo au kesho, au tukiongelea bwana ni naye na natamba naye, kuna bebe ambao unaye na unatamba naye, na ya mwisho kabisa unataka upendo mwenyewe umemzaa wewe, kuna mtu hili neno limetumwa kwake au vipi?
Amna, hili neno hata wewe unaweza kumwambia mwanaume mwenzako.
Yeah.
Ukamwambia kwamba ule demu unataka upende mwenyewe umemzaa wewe.
Yeah.
So hata wanaume mnaweza mkalitumia. Sio kwa ajili yangu tu. Lakini pia kuhusu bebe naye na natamba naye ni vitu ambavyo vipo kwa wasichana wengi.
Okay.
So naweza nikawa nisiwe naye, lakini nikawa nafanya kwa sababu mimi ni mwanamuziki na ni msanii.
Okay.
Sio kila ninachokimba kina uhalisia na kina ukweli.
Okay. Lakini kuna baadhi ya maeneo inasemekana kazi yako ya Sio Kwa Ubaya ni kama dongo kwa Kimodo pamoja na Shani Bebe Star. Hii imekaa.
Imekaa hivyo kwa sababu watu wanaamini hivyo.
Right.
Hawaamini kuwa mimi nafanya kwa sababu ya jamii wala kwa sababu ya mashabiki au ya muda.
Okay. Okay.
Wanaamini mimi nafanya hivyo kwa sababu yao, lakini mimi simuimbii mtu.
Right.
Nafanya kwa sababu ya jamii, naimbia jamii.
Okay.
Ndio.
Kazi yako ya Sio Kwa Ubaya kwa namna moja ama nyingine imeacha hoja na maswali baada tu ya kuposti challenge ambayo ulifanikiwa kuifanya na hisi ilikuwa ni Disemba hii, siku chache baada ya kufanikiwa kuachia kazi yako ya Sio Kwa Ubaya, ambapo hiyo challenge ulifanya na mshikaji fulani hivi, msela alikuwa kwenye boda nini, bisho mkali katupia style fulani hivi ambayo labda mlikuwa kama mnatoka out. Nilipitia sehemu ya comment pale, idadi kubwa ya watu pale kwenye comment ilikuwa ikidai kuwa mmeendana na wakasema huyu ni bora kuliko Nyago. Hizi comment ulikutana nazo, lakini kibaya sijafanikiwa kuona ukijibu comment ya aina yoyote. Labda jibu lako wewe ni lipi kwa wale ambao walicomment pale kuwa yule anakufaa zaidi ya Nyago?
Cha kwanza mimi sina mazoea kujibu comment.
Okay.
Kwa hata ukipitia kwenye page zangu TikTok, Instagram, Facebook sinaga mazoea kujibu comment. Lakini Wanadamu najua ndio walivyo.
Yeah.
Hata nikipiga na Nyago kuna wengine watasema nimeendana na Nyago.
Right.
Na kuna wengine watafanya nimeendana naye, na ile ni challenge.
Okay.
So siwezi nikawaangalia wao wanataka nini.
Right.
Naangalia vile ambavyo mimi ninavyovitaka mimi.
Okay.
Yeah. Siwezi nikawasikiliza.
Right. Huwezi kuwasikiliza.
Na sijibu kwa, yani mimi nafanya tu, ile ni challenge, haina uhalisia wote.
Okay. Ila kwa Nyago bwana tunaye na tunatamba naye.
Yeah, inawezekana.
Okay.
Yeah.
Mahusiano ya Dogo Zuu na Nyago yana tofauti gani na mahusiano ambayo uliwahi kuwa nayo kabla?
Mimi kabla sijawahi kuwa na mahusiano.
Haujawahi kuwa na mahusiano.
Yeah, kwa sababu naamini niliingia kwa Nyago bado mdogo sana. Yaani mimi nilikuta mimi bado mdogo sana.
Okay. Ya, kwa Nyago ndo okay. Sawa. Nimejaribu kupitia peji yako ya TikTok. Nimefanikiwa kuona waigizaji tofauti tofauti, akiwepo Official Hanifa kutoka Bongo pamoja na Bebe Queen, Nono TZ, Sara Mashi Official na wengine wengi mashuhuri Bongo. Hao ni miongoni mwa watu 10,000 ambao wamefanikisha kufanya challenge ya ngoma yako ya Sio Kwa Ubaya. Hii kwenye safari yako ya mziki inakufunza nini? Kufikisha idadi kubwa sana ya watu kufanya challenge kwenye kazi yako, lakini pia sio watu tu bure, ni miongoni mwa watu mashuhuri ambao walifanikiwa kufanya challenge kufikisha idadi ya watu 10,000.
Cha kwanza mimi kwangu nimefurahi sana. Alafu pia hao watu wameanza kufanya challenge kwenye ngoma yangu ya Ngongele.
Okay.
Ndio ngoma ambayo ilianza kunifungua kuona wasanii mastaa wakubwa wa Tanzania, waigizaji wengi, ma TikToker wakubwa wamefanya challenge ya Ngongele.
Yeah. Okay.
Alafu pia nakumbuka kipindi tunaanza muziki tulikuwa tunapigwa vita sana, nyinyi mnabeba vibembe sijui nini nini, hamtofika sehemu yoyote. Lakini ngoma ya Ngongele imeniaminisha kuwa kibembe, yani muziki sio lugha.
Yeah. Yeah. Right.
Watu wanaangalia unafanya kitu gani.
Okay.
So niliamini kuwa naweza nikafika hata nikiimba kibembe, na ndio maana ile ngoma sasa hivi ina K100 na vitu kwenye miezi mitatu.
Yeah.
Alafu pia ina challenge za mastaa wengi, ndio ngoma yangu ya kwanza ambayo ina challenge za matiktoka wakubwa, mastaa wengi, waigizaji wa Tanzania.
Okay.
So niliamini kupitia ile ngoma.
Yeah. Okay.
Alafu pia hii ngoma sio kwa bani, nimeimba Kiswahili, hamna kibembe.
Yeah.
So pia nimefurahi wanaendelea kunisupport.
Right.
Yeah.
Sawa. Kuna taarifa ambazo nilikutana nazo kwamba Sio Kwa Ubaya video alitakiwa kufanya na director Spy. Ajabu, siku moja kabla ya shooting ya ratiba ikaja ikabadilika na kazi akapewa director Tolo. Hii imekaaje na ukweli umekaa upande gani?
Yeah, kozi najua wengi mnatuzoea kutuona na Spy. Kazi nyingi tunafanya na Spy.
Yeah. Okay.
Tolo tunafanya naye kwenye kazi kama za collaboration hivyo. So sijui kama kulitokea changamoto gani mpaka ape Tolo.
Yeah.
Kozi mimi uongozi wangu ndio unajua na shoot na naye.
Okay.
Wapo siwezi nikajua ilikuwaje mpaka shoot wote ni wote, kila mtu anafanya kazi vizuri. Spy ni bora, Tolo naye ni bora.
Yeah.
Kwa hiyo naona wote tu wako sawa.
Okay.
Yeah.
Kazi yako ngapi kufanya na Tolo?
Nyingi ni collab, nilifanya naye na Bidobido, ilikuwa ni yeye collaboration, lakini mimi mwenyewe ndio mara yangu ya kwanza.
Okay. Yeah. Okay.
Ndio.
Umegundua tofauti gani kati ya Tolo na Spy?
Nadhani kila mtu ana ubora wake.
Kila mtu ana ubora wake.
Ndio.
Okay. So far video ni kali, imepangiliwa vizuri sana na director Tolo apewe maua yake. Kwenye moja ya mahojiano Nyago aliwahi kutamka kuwa wasanii wa kempu hawamuwezi Dogo Zuu. Amewaachia wasanii wa kempu wafanye battle na wewe, wapinzane na wewe, wao hawamuwezi ye Nyago. Okay. Hii ni poa msanii wa kike kulinganishwa na wasanii wa kiume?
Najua wanawake uoga tunachukuliwa, sijui tunachukuliwaje. Hata ufanye vizuri kwa wanaume utaonekana mwanamke huwezi ukashindana na mwanaume.
Yeah.
Yaani hata mwanaume amefeli utaonekana huwezi kushindana, lakini wanatakiwa wakubali ukweli kwa sababu hata Tanzania imebebwa na mwanamke. Na anayeongoza nchi ni mwanamke.
Okay. Okay.
So na mimi ninapokuwa nimewazidi vingi wakubali, kwa sababu najua wengi waga wanabisha yule ni mtoto wa kike sijui nini bado mdogo, ma legend hapa nyumbani kwetu ambao wameanza muziki mbele yangu wanakuwa wanabisha ukweli ambao upo.
Yeah. Yeah. Okay.
So wanatakiwa wakubali kwa sababu hata Zuchu kuna sasa hivi ukitaja top 5 za wasanii wa Tanzania huwezi ukamwacha Zuchu, na kuna wanaume.
Yeah. Okay.
So na mimi lazima mniweke.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tukirudi Disemba 1 mwaka 2025, mitandao ya kijamii ilichafuka kupitia video clip pamoja na picha za pamoja ambazo mlishika na Feko Madan. Ukaribu wako na Feko ukoje? Na ile siku unaweza ukatufafanulia kwa uchache, labda mlikutanaje, ilikuwaje, mlikuwa mnaenda wapi?
Okay. Feko, cha kwanza mimi Kabla Feko nilifanya naye ngoma ya Kidege kile.
Right.
Najua kila mtu anayefahamu collaboration yangu mimi na Feko, na ilienda hapa nyumbani kwetu.
Yeah. Okay.
Baada ya collab, Feko alikuwa msanii wetu Kirubi Social, alisajiliwa rasmi kwenye kundi yetu.
Right. Okay.
Lakini kuna mistake zilitokea tokea tu, akaondoka akatoka kwenye kundi bila kufanya hata kazi.
Right.
Yaani alitambulishwa tu afu akatoka.
Okay.
So ni mtu ambaye tunaishi naye, kwanza ni mwana, ni msela, ni rafiki, ni ndugu, tunaishi kama ndugu.
Yeah. Okay. Okay.
So nilifanyaga challenge yake ya hivi vile vitu vyake vya wewe mtoto sijui acha mwaka 2000 nini, alivyonaga ile clip akapenda, so mpaka akaja nyumbani akapenda tufanye clip zingine, tunatembea tumepiga picha, ndo kama hivyo.
Yeah. Okay. Yeah. Yeah. Okay.
Ndio maana hata kwenye sherehe yake tulikuwepo. Yule yani yule ni rafiki yetu, ni msela wetu, tunaishi naye fresh.
Yeah. Okay.
Yeah.
Zaidi ya watazamaji 20,000 kwenye YouTube channel yako kupitia kazi yako ya Sio Kwa Ubaya ndani ya siku 4 kuelekea siku 5. Hii ni kubwa sana kwenye safari yako ya muziki.
Yeah.
Unaiongeleaje na unalipi la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV pamoja na mashabiki wa Dogo Zuu kuelekea kumaliza mwaka 2025 kuingia 2026?
Mimi cha kwanza niliwaambia kwamba mwaka nitafunga na nitafungua.
Right.
Design wenyewe mmeona, labda walikuwa waamini na ufungaji.
Yeah.
Nimechukua tuzo kama nilivyowaahidi.
Okay. Yeah.
Nimefunga na sio kwa ubaya. Sasa hivi na K20 kwa siku 4.
Toto na mdomo wewe.
Nilipiga K1 kwa lisali moja, nikapiga K10 kwa siku moja.
Yeah. Okay.
So hii kwanza ni historia.
Yeah.
Najua haijawahi kutokea.
Kubwa sana.
Si kwa wa kike hadi wa kiume.
Yeah.
Tuachane na Tizima Time. Yaani ukitoa Tizima Time na founder kidogo.
Yeah. Okay.
Sasa tumtoe founder ule hayupo tena hapa kwetu.
Okay.
Tutoe Tizima Time. Anafuata mimi.
Right.
So alafu pia mimi ni mtoto wa kike.
Yeah.
Na hapa kuna wazee wa baba wazima.
Okay.
Hawajawahi kupiga hizo viewers kwa muda huu.
Okay.
Makaka zangu siwaangalie vibaya lakini.
Ah, mtoto na mdomo wewe.
So mimi hiyo ni historia, wanatakiwa wajue hivyo. Na nimeshukuru mashabiki zangu wamenipokea vizuri, mashabiki wa Kirubi Social, mashabiki wa Alobo Vibes TV.
Yeah, okay. Right. Yeah.
Hii kwangu ni kubwa sana, yani sana tena sana.
Asante sana.
Yeah, na ni ngoma yangu ambayo imepokelewa vizuri, si audio hadi video.
Yeah.
Yeah.
Okay. Asante sana kwa time yako Zuu. Mimi niseme tu 2026 tunakutakia mafanikio mema, ufanye zaidi ya ulivyofanya ndani ya mwaka huu 2025. Naitwa Mwanamboka _255 na hii ni Alobo Vibes TV behind the camera nipo na Cha Upole 121. Ikiwa ni time yako kwanza kabisa unatembelea YouTube channel yetu, basi hakikisha umegusa kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari zinasakwa na kutafutwa popote zilipo, ili tu kukuletea mwako kiganjani. Ikiwa ni tarehe 25, tunasema ni Merry Christmas. Tunawafikishia salamu za Christmas popote mlipo, kwa kuwa ninyi ni familia, sisi bila ninyi si lolote. Endeleeni kuikumbatia Alobo Vibes TV kama sehemu ya fahari kwenu. Bye.